Oh man, it's a big thing in the town with the big bang, a bigger the city Warumi.
Kipindi hicho na chana chana sana. Godzilla alikuwa role model wangu ya enzi hizo, lakini kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi Yo yo, what's up Tanzania, what's up East Africa and all over the world. Wengi wanapenda kuniita mzungu mweusi eh? Lakini my name is Nice Sauti Nanasi. Check me on Instagram, andika tu Nice Sauti Nanasi utanipata ni mie. Lakini pia Tanzania Drivers Media pale kwenye Instagram tunatumia jina hilo moja tu, wa follow pale afu baadaye watakufollow back. Nenda kwenye YouTube, fanya kubonyeza alama ya subscribe, ukiwezekana bonyeza kengele. Twitter na Instagram huko jina moja tu linapatikana la TDN Tanzania Drivers Media. Sisi tumemgumia msanii wa muziki wa kizazi kipya anakwenda kwa jina la Silvenga. Silvenga, tunataka kujua mengi sana kutoka kwake Silvenga. Kwa nini Silvenga? Anafanya muziki wa aina gani? Basi stick around with Tanzania Drivers Media, maunyama ya kutosha. Wanasema muziki ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumtolea mtu stresi, kumwondolea msongo wa mawazo na nini na vitu kadha wa kadha ambavyo vinamtokea katika maisha yake. Na sisi kama Tanzania Drivers Media, Nice Sauti na Nasi, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naondoa stress yako na kuondolea stress yako kutokana na music. Wanasema muziki ni sehemu ya maisha, na mimi moja kwa moja nimefunga safari makilomita mengi huko kwa ajili ya kuja hapa kumgumia msanii anakwenda kwa jina la Silvenga. Inakuwaje mzee wangu?
bana, kama kawa mzee wangu vipi
Bana fresh. Kwa nini Silvenga? Yaani ni kifupi cha nini yani hapo?
bana, Silvenga sio kifupi, ni kirefu, umeona. Silvenga kwanza ni silver, umeona, silver tukaongeza tunga, umeona. Lakini jina mwanzo nilikuwa naitwa J Silver, umeona. Lakini kwenye harakati za kuwasu, maana J Silver maana yake nilitumia jina la babangu anaitwa Josefu. Kwa hiyo nikachukua ile J nikaiweka pale, nikaangalia kitu gani ambacho kinaweza kuwa cha thamani kinang'aa, umeona.
Ukaamua tuishi na Silver.
Tuishi na silver. Hasa kwenye harakati za moja na mbili ukiangalia wanaojiita J Silver wengi. Afu wadau wengi walikuwa wanapenda sana kuniita Silvenga. Kwa hiyo nikaona isiyo kesi, acha ni wabless wa Mungu ambao wanapenda niitwe hivyo, nikaamua niitwe Silvenga kama hivyo. Yeah. Bana, mimi nawakilisha kaskazini yote, au sio? Lakini mimi sana sana nawakilisha Manyara. Yeah, nawakilisha Babati Manyara, nawakilisha Arusha, nawakilisha Kilimanjaro, kwa sababu kote huko ndio sehemu ambapo ukiunganisha unampata Silvenga, kwanza amezaliwa, amekuwa na maisha yake kwa ujumla. Yaani package yangu hata wewe mwenyewe ukiangalia mzee wangu, yaani mimi ni msanii ambaye sio underground, ni msanii anayekuja. Kwa hiyo tuseme upcoming, lakini upcoming ambaye ni msanii ambaye anachomoka, umeona, kwa sababu tayari na vitu vingi ambavyo na uwezo kuongea na wananchi na wakaviona na wengine washaviona tayari. Kwa hiyo ni kiasi cha muda tu.
Muziki wa aina gani tunafanya?
Bana, mimi si, yani muziki ninaofanya ni muziki, unajua hii muziki sio nikwambie muziki gani, kama Baddest au Machele wa Tundu, akina Mabantu. Mimi nafanya muziki wa burudani wa kuchezeka ambao kila mtu anaweza akausikia, akaufeel, akaondoa stress kama hivyo. Unajua nini, sasa hivi muziki unabadilika. Kwa hiyo hata ukiangalia wasanii wengi sana wa Arusha ambao walikuja na ngumu, sasa hivi wamebadilisha. Hata ukimwangalia John King wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo muziki unabadilika na watu wanatamani kusikia kitu kipya, ladha mpya, umeona. Kwa hiyo si mimi nafanya muziki kutokana na muziki unahitaji nini na mabadiliko ya muziki na mabadiliko ya sanaa pia. Yeah. Unajua bana, puliza ile nyimbo imekaa kiroho mbaya, au sio? Kwa hiyo yani maana ya neno puliza, umeona? Yani tofauti na watu wanavyolichukulia. Yenyewe puliza ni maana ujue kuna watu ambao wakati unaanza hustle zako za kimuziki, kuna watu ambao walikudiscourage na kuna watu walikukatisha tamaa, wengine walitamani usitoboe na wengine walitamani pia hata usionekane wala usisikike, yani ufifie, umeona. Kwa hiyo watu kama hao ambao walitaka kuzibia njia zako, unafanya kuwapotezea na kuwapuuza, afu na move on. Ndio kitu kama hicho, lakini haimaanishi kwamba kupuliza sijui nini, si unajua kama watu wanavyoona.
Kwa sababu pia unatokea Chuga huko, wengine wanaweza kusema mule mule.
Hamna bana, yani ujue hilo neno ni kazi ya sanaa tu, na kazi ya sanaa ni kutafuta content ambayo itakuwa inaburudisha na watu wataenjoy. Ujue kuna ladha ambayo ukiimba Yani mtu ni rahisi kukariri na kuenjoy, si ndio? Yeah, kitu kama hicho. Ujue muziki kama muziki, muziki mzuri unaongea. Ujue muziki ni kitu ambacho kina lugha, umeona, chenye kinaongea. Kwa hiyo siamini katika kufanya kiki. Muziki ukiwa muziki mzuri wenyewe unajiuza. Kwa hiyo mimi malengo yangu labda tuseme kwa kipindi hichi hapa ni surprise nyingi tu. Kwa hiyo watu wategemee makubwa sana kutoka kwangu. Lakini pia in short kwamba tunafanya kitu kizuri ambacho watu wanakipenda. Kwa hiyo acha muziki uongee zaidi kuliko maneno na hizi kikikiki. Kashafanya hadi na Godzilla. Kwa hiyo kama mtu kashafanya na msanii ambaye mimi alishakuwa role model wangu, sidhani kama ni director mdogo. Kwa hiyo
Kumbe tunaishi kwa Godzilla pale, si ndio?
ya kipindi hicho na chana chana sana, Godzilla alikuwa role model wangu ya enzi hizo, lakini kwa sasa hivi sipo sana kwenye hip hop.
Kwa sasa hivi
Ikitokea nimechana chana sana, ujue kuna feelings nimepata nikaamua kufanya kazi ya kurap. Japokuwa sijasema nitaacha kurap, nitarap pia.
Tupo kwenye hip hop, which means kwamba tupo kwenye huu muziki mwingine. So anayekushawishi, anayekuvutia sana either bongo au outside nani?
Wana inspire mimi kwenye muziki ni watu wengi sana, unaona? Yaani watu wengi, lakini mimi sina mtu ambaye namfuata sana. Yaani sana sana mimi nafanya muziki wa kwangu mimi, ila watu wanani-inspire kwa lifestyle lao tu, lakini muziki naofanya mimi ni tofauti. Kwa hiyo nahitaji mimi ndio ni inspiration kwa vijana, yani wao wa feel muziki wangu naupenda. Yeah.
Na kuona sana uko kwa Bobo nini Man Studio pale, tutegemea ngoma kutoka kwa Bobo ambayo Bobo atagusa mdundo, au unaenda tu ile kwa washikaji nini producers wanizoee na nini?
Unajua Bobo ni kama mshikaji wangu, ni bro sana, unaona. Lakini pia sio ushikaji, lakini pia ni kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi ambazo tushafanya kwa Bobo zipo na sio moja, yani ni muda tu utaongea, kwa sababu kuna surprise nyingi. Kuna Bobo leo ni kama hivyo ushanifuma kwa Bobo, lakini utakuja utanifuma tena kwa producer mwingine, either Gachi B labda au nani nani. Kwa hiyo ni kiasi cha muda tu. Yeah.
Okay, tuje sasa kwenye ngoma yako. Naona kama vile inapatikana kwenye platform moja tu mpaka sasa hivi. Kwa sababu nikicheki pale kwenye YouTube ina muda wa wiki mbili, ina watazamaji 400 kama 35 hivi. Pia nikicheki kwenye social media zako naona kama vile hufanyi vizuri hivi. Tukitegemea kwamba hata vile vimeo vya show na nini haviwezi vikakufuata sana kwa sababu tayari ni upcoming, zinaenda kwa wale samaki wakubwa. Lakini pia tumesema labda kwenye digital ndio unategemea tegemea kwa sababu zile number of streams na nini, lakini tunaona kama vile haujakaa vizuri kwenye masuala ya digital. Hii imekaaje?
Yeah, kweli unachosema hujakosea, ila pia ujue mtu anaongea kutokana na perception yake. Lakini kwa mimi kwenye digital platform ni vitu ambavyo naviconsider sana, lakini kuna mambo fulani ambayo yako chini ya kapeti, unaona. Lakini in short kwamba nje ya hizo platform ambazo unazisemea tayari kuna mipango mingine ambayo ipo, lakini au ni makosa ambayo yameshatokea, lakini tuko kwenye njia ya kusolve, unaona. Lakini pia kwenye hivyo vimeo unavyosema hivyo, kidogo Mungu anasaidia, tunapata pata show mbili tatu kama hivyo tunaishi. Yeah.
Ndio zile show za mkoani ambazo hahitaji hata director wa kukushuti na nini, unakuja kunapiga watu za uso, oh nimefanya show Musoma, nimefanya show Kigoma, kumbe mwisho wa siku hamna kitu.
Mbona nina post hata ukiingia kwenye account yangu unaona kabisa Silvenga alipiga mkoa gani show, na yani Mungu tu anabariki. Unajua ukishakuwa unafanya muziki mzuri wenyewe unajitembeza kama nilivyosema, lakini pia backup tayari na management ambayo yenyewe inanifanya mimi mpaka hadi sasa hivi naona mimi Silvenga kama hivyo na nioji napata show nafanyaje. Kwa hiyo kuna management ambayo inanisupport na inatamani kunifikisha sehemu.
Ndio.
Yeah.